Duniani panakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi na kukaa na kupata amani na furaha. Lakini wakati mwingine tumevipenda vitu vingine zaidi kuliko kumpenda Mungu, na hapo ndipo ambapo mahangaiko yanapotokea ya mwanadamu hapa na pale. Sasa Waisraeli hii sheria waliitaje? Kwa Kiebrania waliita wenyewe Shema Israeli, okay, sikiliza Israeli. Na walifungiwa kitu ambacho walikuwa wanatembea nacho ili wao wenyewe kukumbuka, lakini wanaokutana nao wakisoma wakumbuke kuwa wanatakiwa kumpenda Mungu kwa kila kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi leo tunaalikwa kumpenda Mungu kwa kila kitu tulichokuwa nacho, kwa uwezo wetu wote. Na sasa tunampenda kwa njia ya kuona wenzetu, kwa njia ya kuona wazazi wetu, kwa njia ya kuona watoto wetu, kwa njia ya kuona marafiki zetu, kwa njia ya kuona ndugu zetu, kwa njia ya kuona majirani zetu. Kila unapomuona mwenzako unaona kuwa huyu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Natakiwa kumpenda, kumheshimu, kumthamini katika maisha yangu. Na wanadamu kweli tungeishi hivyo, vita ingetoka wapi? Dhuluma ingetoka wapi? Ubadhirifu ungetoka wapi? Kwa sababu unaona kuwa kila unapotaka kuchukua, unachukua sehemu ambayo Mungu amemwekea mwenzako. Kwa hiyo haki, amani na upendo vingetawala sana. Sasa mahangaiko haya mengine mengi yanayotokea tokea ni kwa sababu hatujafikia katika ukomo wa upendo wake Mungu. Yaani hatujafikia ukomo wa kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote na ufahamu wetu wote. Huko hatujafika. Sasa jukumu letu ni kumuomba na kujifunza siku zote tumpende Mungu katika mtindo huo. Sasa uwepo wenu ninyi ambao mnahitimu hapa leo shuleni ilikuwa pia ni pamoja na kujifunza, pamoja na mengi ambayo tunaenda kujifunza, lakini mojawapo ni hilo, kujifunza kuwa tunapaswa kumpenda Mungu kwa kushika vizuri masomo yetu, kwa kuzingatia vizuri kuwa na nidhamu, kuwa na adabu na kufanya mazoezi mbalimbali ambayo tunapewa tunapofundishwa darasani. Hayo ni ya msingi. Hili mmefanikiwa na mmefanikiwa, ndio maana leo mmekuwa sehemu au sababu ya sisi kuwepo pamoja nanyi, kufurahi nanyi, kushiriki nanyi furaha yenu. Ni kwa sababu mmefanikiwa kujifunza walau sehemu ndogo ya kumpenda Mungu. Lakini sehemu nyingine ya pili hii ambayo inasemwa katika Injili ya leo hii, sasa tunatakiwa tufanye kazi zaidi. Katika Injili ya leo anatuambia kuwa kuna bwana mmoja alimwendea Yesu akamwambia hivi kuwa anaomba aende akamponye mtoto wake kwa sababu ana pepo. Akamwambia, mbona mimi nimeshawafundisha wale wenzangu, wale wanafunzi wangu? Akasema, nimempeleka huko kwao lakini wameshindwa, sasa namleta. Yesu anasema wameshindwa kwa sababu ya kutokuwa na imani. Sasa imani ni nini? Imani ni kusadiki mambo yale ambayo hatuna uwezo nayo wa kuyadadavua katika akili zetu. Au imani tunaanza kuijengea pale ambapo mwanadamu ameshaishiwa kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa uwezo wake, kwa kila kitu, kuwa ameishia pale. Kutoka hapo kwenda mbele ndio tunajenga imani kuwa yupo mtu mwingine zaidi ya hapo anayeweza kutusaidia juu ya mambo haya. Sasa imani ni ya msingi. Moja ya imani ambayo walipaswa kuwa nayo hao wanafunzi ni kuamini hilo. Sasa haya mavurugu mbalimbali yanayotokea, unaona kama huyu mtoto amepagawa na pepo. Haya mapepo haya ni upungufu wa imani. Tungekuwa na imani kweli, tunamwamini Mungu na kumpenda kwa hayo yote, huyu pepo anatoka wapi na anaingilia wapi? Hana sababu na hawezi, kwa sababu anakuta milango yote imefungwa. Lakini kwa sababu tumefungua mlango mwingine au tumefungua dirisha ambalo linaingiza uovu, mahangaiko, Fitina, vurugu mbalimbali, hapa pepo ndio anapoingia. Kwa hiyo tafsiri iliyo rahisi ya pepo ni upungufu wa imani. Yesu anatuambia katika somo la leo. Kwa hiyo ukiona wewe una mahangaiko na haya mapepo haya, imani yako bado ina changamoto. Tafuta imani ya dhehebu lolote lile au dini yoyote ile. Ukiona kuwa wewe unaweka misingi yako sana kwenye mambo ya haya mapepo mapepo haya sijui nini, mambo ya shirikina shirikina haya, ni kwa sababu imani ina changamoto. Sasa iokoe imani yako ili utoke katika changamoto hizo. Na haya mapepo yanatesa, haya mapepo yanaumiza, haya mapepo yanahangaisha. Sasa ukiendelea kulilea pepo, basi litakuletea mahangaiko, vurugu na fujo katika maisha yako. Tutoke huko. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mngekuwa na imani kiasi ya chembe la haradali, chembe haradali, kichembe chake kidogo, miharadali mnaifahamu? Siku hizi inapatikana patikana, mnaifahamu miharadali? Sasa Yesu alitoa mfano kuwa tungekuwa na imani kiasi ya chembe hicho, tungeweza kuuambia huu mlima huu unaofesi huku Ntiuka uhame uje hapa kanisa kuu, na ungekuja. Lakini kama utasema hivyo hata usiku na mchana huwezi, maanake imani yetu bado ipo chini. Na kama ipo chini, tunapaswa kuikuza imani yetu, tunapaswa kuiombea imani yetu, tunapaswa kusimama juu ya imani yetu, kila mmoja katika imani aliyokuwa nayo. Ni katika muktadha huo leo tunawapokea na tunawapatia sakramenti mbalimbali wenzetu ambao wanaikiri, wanaiamini, wamejaliwa kuwa na zawadi hiyo ya kutoka kwa Mungu ya imani. Ndio maana tutawaombea na tutawabariki hapa ili waweze kuikuza imani yao kwa imani na mapendo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwenu ninyi watoto wetu wa kuhitimu masomo yenu. Tunatambua wazi miaka 7 haikuwa mirahisi, haikuwa michache, lakini pia sio mingi, ila ni kwa sababu mlitembea kwa upendo nyewe wenyewe na walimu wenu na walezi wenu, mlipendana, ndio maana mmefika hapa kiurahisi hivi. Ni kwa sababu mmetembea kwa imani katika miaka hii 7 kwa pamoja, ndio maana mmefika hapa mlipofika. Ombi letu kwenu, endeleeni basi kukua hivi hivi kwa imani ya kweli, kwa upendo wa kweli, mkikila mmoja akimtanguliza mwenzake, ili Mungu aweze kutukuzwa na mwanadamu apate heshima. Tumsifu Yesu Kristo.